Jamaa leo.
Ni eneo la kiwanda ambapo awali palikuwa pakijulikana kama Mwanza Tanneries, lakini hii leo panatambulika kwa jina la Africa Tanneries. Wengi wetu tulikuwa tukitarajia kwamba eneo hili mara baada ya kubadilishwa jina hilo lingekuwa na hadhi zaidi ya awali, yani kutoka Mwanza na sasa kuwa Africa Tanneries. Lakini ni tofauti na hayo. Majuzi tu ilikuwa ni tarehe 10 ambapo mkuu wa mkoa wa Mwanza aliweza kufika katika eneo hili na kutoa lake agizo kwamba eneo hili lifanyiwe usafi na mara baada hapo matumizi stahiki ya eneo hili yaanze kuonekana katika maandishi. Lakini mpaka hii leo tunafika katika eneo hili ikiwa tayari siku 10 zimekwisha malizika. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza anafika katika eneo hili na kukuta hali ni ile ile. Nini ambacho kitakachofuatia kuhusiana na hali halisi ambayo inaonekana hapa? Basi yote hayo tunasubiri kupata kauli kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye alitoa siku 10 tu kwa African Tanneries kuweza kufanya kile ambacho kinapaswa katika eneo hili kuweza kufanyika. Mimi naitwa Albert GSengo wa GSengo TV.